Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Lakini pili, niungane na waheshimiwa wabunge waliopita katika kuchangia kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya, lakini pia wanaomsaidia akiwemo Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wote pamoja na wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Tanzania ameipa neema. Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, niseme tu kwamba kwa nini mwaka huu wa uchaguzi ulioisha mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wabunge kwa ujumla wake niseme walishinda kwa kishindo na kufanya kwamba idadi ya walio wachache wawe wachache zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hawa wananchi sasa hivi wanauelewa mkubwa sana. Wanajua kupima, wanajua kuelewa nini serikali yao au nini chama ambacho kinatawala kimefanya au kimetekeleza yale ambayo yalikuwa yameahidiwa. Na kwa misingi hiyo niseme tu kwamba hawa wananchi kwa sababu sasa wameshakuwa na uelewa mpana. Kwa hiyo hata tunavyoongelea mpango huu sasa hivi, kila mwananchi aliyekaa kona yoyote katika nchi hii anaangalia katika huu mpango mkubwa, mimi hapo naambulia nini? Kila kona inasema sisi tutaambulia nini. Kwa hiyo mpango huu utakuwa na maana zaidi pale utakapofikisha manufaa yake katika wananchi wote wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianzia na mipango mikubwa ya umeme wa Mwalimu Nyerere pale na mpango wa reli hii ambayo inaendelea kujengwa. Kwa kweli namuhitaji tu mtu ambaye hakuwepo kipindi mgao wa umeme unaendelea nchi hii ashangae kuhusu umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Ni yule tu mtu ambaye hawezi kujua kwamba ni namna gani tumekuwa tukipoteza mapato kwa kushindwa kusafirisha mizigo kutoka bandarini kupeleka nchi jirani, atauliza swali kama hili. Na sisi kama wana CCM tulio wengi humu ndani, tunao wajibu wa kuendelea kuwaelimisha wananchi wetu juu ya umuhimu wa miradi hii mikubwa, ili isifikie mtu akakatiza katikati au akafikiria hii miradi ilishaisha. Lazima tuendelee kuisemea mpaka itakapokamilika. Na niwaombe sana serikali, tusifanye mchezo. Miradi hii ikikamilika itawezesha kupata fedha nyingi za kuhudumia maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo piga ua, tuwe na fedha kidogo, tuwe na fedha zaidi. Lazima kwanza hii miradi mikubwa ya kimikakati iweze kukamilika. Mheshimiwa, mkinipigia makofi karibu niseme CCM oye, lakini sio mahali pake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba sasa ili nchi hii iweze kuendelea, iweze kuwa na maisha mazuri ya watu wake, ni pamoja na tutakapokuwa tunaimarisha ulinzi katika mipaka yetu. Na mimi kwa sababu natoka katika mpaka mojawapo wa nchi hii kule kusini magharibi, niwaombe sana waheshimiwa, mmeanza vizuri. Mheshimiwa Rais wetu ametufanyia mambo makubwa sana. Kwa sisi wananchi wa jimbo la Nyasa hatuna la kusema. Miaka nenda rudi, tulikuwa tunadharaulika na tunajidharau wenyewe kwa sababu hata barabara ya kutufikisha ilikuwa ya shida. Sasa hivi ukienda Nyasa, ukienda Mbinga, ukienda maeneo yale ya kusini, wana furaha, wana amani na maendeleo mengi yanaenda sasa kwa kasi, kwa sababu wakilima mazao yao yanasafirishwa, wakivua dagaa wanasafirishwa, na hiyo ndio mwanzo. Niombe yale ambayo yameainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, barabara ya Chiwindi Mbamba Bay mpaka Litui, Litui mpaka Amani Makoro pale Kitai na daraja la Mitomoni, naomba tafadhali sana bila kupepesa macho, kipande kile kinadai kwamba katika mpango huu hayo mambo yatekelezwe kama yalivyoahidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mengi ya kuzungumza na wenzangu wameanza kuyasema. Kwa upande wa TANESCO tumejenga laini nyingi kufikisha kwenye maeneo na ni jambo zuri sana, lakini kama hatutawaunganisha hao wateja kwenye hizo laini za umeme kubwa tulizoenda, kwanza tunatengeneza hasara, yani losses za kwenye laini zinakuwa nyingi, lakini wakati huo wananchi wanapata hasira wanapoiona laini ya umeme imepita pale, lakini hawajaunganishiwa. Hivi ndio mwisho. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, Kulike, kushare na kucomment.